Bila shaka ni kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Shukran sana Jeff Kirui kwa tathmini hiyo ya kina kuhusiana na siasa za humu nchini na hasa mikataba ya maelewano ambayo tunajadili leo katika mahojiano yetu, tukiuliza, je, kufikia sasa mikataba ya maelewano inayotiwa saini kabla ya uchaguzi imekufaidi kwa vyovyote vile kama mpiga kura? Je, mikataba inayotiwa saini kabla ya uchaguzi imekufaidi kwa vyovyote vile kama mpiga kura? Kufikia sasa kupitia kura yetu katika ukurasa wetu wa Twitter @KTN News, asilimia 12 mnasema ndio, asilimia 69 mnasema la, asilimia 19 mnasema mikataba hainihusu. Bravo Fotolio anasema I wish sikuamka ile siku ya kupiga kura kushiriki uchaguzi kwa sababu naona kura yangu nilipoteza. Sharif Ayub anasema imenifaidi kwa kutofautisha mbivu na mbichi, yenye matunda na ile tasa. Je, wewe umefaidika vipi? Au iwapo hujafaidika ni kwa nini? Lakini kabla tujaingilia majadiliano yetu, tuangazie shajara ya wikendi. Kwenye shajara ya wikendi tunaangazia kaunti za Nairobi na Nakuru ambako viongozi wa vyama vikuu vya siasa wataandaa mikutano yao ya hadhara siku ya Jumamosi. Muungano wa Jubilee ukiongozwa na Uhuru Kenyatta utaandaa mkutano wao wa maombi katika uwanja wa Afraha. Kaunti ya Nakuru inapatikana eneo la Bonde la Ufa. Kaunti ya Nakuru ipo kilomita 90 kutoka Nairobi. Kaunti ya Nakuru yenye ukubwa wa kilomita 7,996 mraba ina takriban maeneo bunge 11. Idadi ya watu kaunti ya Nakuru ni 1,603,325 na wapiga kura waliosajiliwa ni 695,879. Itakumbukwa kuwa Uhuru Kenyatta na William Ruto walizindua rasmi muungano wao katika uwanja wa Afraha kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Uwanja wa Afraha unapatikana eneo bunge la Nakuru Town East. Kwenye matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, Uhuru Kenyatta alipata kura 57,066 dhidi ya Raila Odinga aliyepata kura 21,202. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, Uhuru Kenyatta kupitia muungano wa Jubilee alipata kura 494,239. Mpinzani wake wa karibu wakati huo Raila Odinga alipata kura 105,660. Tuangazie sasa kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi ina takriban watu milioni 3.3. Kaunti ya Nairobi ina takriban wapiga kura milioni 1,728,801. Kaunti ya Nairobi ina takriban maeneo bunge 17. Takriban wapiga kura milioni 1,410,663 walipiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Raila Odinga alipata kura 691,156. Uhuru Kenyatta naye alipata kura 659,490. Viongozi wa muungano wa CORD wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wanatarajiwa kuandaa mkutano wao eneo la Kibra Jumamosi hii. Kulingana na takwimu za uchaguzi mwaka 2013, Uhuru Kenyatta alipata kura 15,739 eneo la Kibra. Raila Odinga alipata kura 57,055. Ndio shajara ya wikendi ambapo tunatarajia viongozi hawa kuzuru maeneo tofauti, kaunti ya Nairobi na kaunti ya Nakuru, na hizo ndio kura ambazo zinamezewa mate. Mara nyingi tunapoona viongozi wakizuru kaunti zile tunasema labda ni miradi ya maendeleo, wanakuja pale maombi, wanakuja pale kutangamanisha wapiga kura, lakini kuna kingine wanachotia kwenye mizani. Leo kwenye mahojiano yetu tunauliza, je, mikataba ya maelewano inayotiwa saini kabla ya uchaguzi imekufaidi vipi kama mpiga kura? Nilivyokuarifu ni kwamba wageni wangu ni watatu. Kuna Seneta Johnston Muthama ambaye ni mwenyekiti anayewakilisha Wiper kwenye ile kamati ambayo imebuniwa kudadisi haya malumbano yanayoshuhudiwa katika CORD na kutafuta suluhu. Atakuwa nasi katika afisi zetu jijini Nairobi. Hapa ninaye mwanahabari mwenzangu Paul Nabiso ambaye ameshuhudia matukio tofauti katika ulingo wa siasa. Atakuwa akitueleza tathmini yake kuhusiana na yale ambayo ameyashuhudia kufikia sasa. Na Danstan Omari ni wakili, atatueleza kinachohitajika kuzingatiwa wakati wa kutia mikataba ya maelewano saini na nini, kwa nini mikataba hiyo inavunjwa. Karibuni sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante.
Kabla hatujaelekea pale jijini, labda tuanze kwa kuangazia mikataba ilianza lini? Danstan.
Mikataba ya kuafikiana ni nani atakayechukua nafasi fulani na nani atapeana kazi fulani. Unakumbuka kwamba mwaka 1992 kulibadilishwa katiba, kipengele cha pili kikaondolewa na Kenya ikakuwa ni chama cha multiparty. Basi wakati ule, kutoka wakati ule ikakuwa kwamba Rais Moi alikuwa yeye anajua yeye ndiye anayekuwa Anang'ang'ania cheo cha urais, lakini yule ambaye alikuwa ni makamu wake ilikuwa ni siri kwake. Kwa hivyo alikuwa anazunguka akienda province fulani, anawaambia ule mtu ambaye ni kiongozi wenu wa hii sehemu hizi ndio nitampatia ile cheo cha kuwa makamu. Kwa hivyo watu walikuwa wanampigia kura wakitarajia kwamba yeye atamchagua ule jamaa. Inapofika kura zimetangazwa, basi inakuwa ile makubaliano yalikuwa hayana faida yoyote. Ikafika mwaka 2000 na karibu 2000 wakati Kibaki aliporuka ule mkataba waliokubaliana na Raila Odinga kwamba atakapochukua nafasi za uongozi basi Raila Odinga atakuwa either prime minister ama atakuwa naibu wa rais. Basi kutoka pale katiba ilipotengenezwa, Wakenya wakasema kwamba ile mikataba lazima iandikwe, ile mikataba lazima iwekwe kwenye ile ofisi ya mkuu wa vyama, the Registrar of Political Parties.
Naam.
Na basi ile inakuwa sasa ni agreement inayoandikwa, na ile agreement ikienda kotini, ule mkataba unaweza pewa nguvu na kulazimishwa ule mtu na wale walioweka kidole pale walazimishwe kuitimiza. Kwa hivyo Raila na chama chake cha CORD waliweka ule mkataba wao kwa Registrar of Political Parties.
Naam.
Si uongo, hawawezi danganya watu huko pale. Rais Kibaki aliweka wake na Uhuru Kenyatta ule walioweka mkataba kule Afraha katika ile ofisi. Kwa hivyo hizo ndizo chanzo za ile mikataba. Ni kitu kilicho sheria katika ile Political Parties Act ya kwamba miungano yoyote lazima iweke zile mikataba na makubaliano kabla ya kura kupigwa, hivi kwamba zile kura zikipigwa huwezi kiuka ile mikataba. Hiyo ndio chanzo cha ile mikataba.
Naam, mtazamaji, kukukumbusha tu unaweza kututumia ujumbe mfupi bila malipo kupitia nambari 22155 ukitupatia maoni yako kuhusiana na mada yetu ya leo. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa njia ya simu, uulize swali au utupatie maoni yako. Na Biswa, kwa kuangazia historia jinsi alivyosema chanzo cha mikataba hii ya maelewano kabla ya uchaguzi, kwa kudadisi hali ilivyokuwa nyakati za kwanza kwanza, mambo yalikuwa vipi ikilinganishwa na ilivyo sasa?
Naam. Naam. Mm. Mm. Naam, amegusia vizuri na amesema kwamba tatizo lilikuwa ni kwamba hakukuwa na mambo rasmi, mambo yalikuwa yanafanya kienyeji. Na hapo zamani kulikuwa na mikataba mingi ambayo tunaweza kusema ilikuwa bandia, na hii mikataba inaendana na suala la kuungana.
Naam.
Na mimi nafikiria kwa binafsi yangu kulikuwa na hii mikataba mingi wakati wa kujaribu kumwondoa rais mstaafu mamlakani, kwa sababu kumbuke kwamba katika uchaguzi wa mwaka 1997 kuna watu walikataa matokeo ya uchaguzi. Mwai Kibaki ambaye aliongoza, Raila Odinga ambaye alikuwa nambari, Mwai Kibaki alimfuata Moi, kisha Raila Odinga akawa namba 3, Wamalwa Kijana namba 4, Charity Ngilu akawa namba 5. Nakumbuka wakati huo, ingawa nilikuwa bado shule ya upili, lakini Bwana Wamalwa alisema kwamba kina Kibaki wakati huo ndio walichangia KANU ikashinda kwa sababu hawakutaka kuungana. Sasa ndio ikapanda ile mbegu ya kuwa na mnatengeneza mkataba kidogo, kukawa na hii NAK ya kina Ngilu, Wamalwa na kadhalika. Na baadaye kukawa na hii mikataba ingine wakati wa NAK na LDP na kadhalika. Kwa hivyo kulikuwa mwanzo wa kubuni mikataba hii ilikuwa ni dhamira ya kujaribu kushinda chama cha KANU wakati huo. Alafu baadaye pia kukawa na hii mikataba katika NAK ambayo ilikuwa mbaya sana pia.
Naam. Kwa hivyo kuna kile kinachowasukuma wanasiasa kutaka kufanya mambo kama haya, kubuni hii mikataba.
Naam. Naam.
Kuna wale labda ni ubinafsi unaowasukuma.
Naam.
Kuna wale sasa umetueleza kwamba wale walikuwa wanataka kumuondoa rais mstaafu Moi mamlakani, na labda kuna wale ambao labda wana mambo yao ya kibinafsi wanayotaka kuyasukuma.
Naam. Naam.
Labda kwa kuangazia hali ilivyokuwa nyakati hiyo, haswa wanasiasa wanapoingia katika ile mikutano, mikataba ya maelewano, mikutano ya kutia saini hiyo mikataba ya maelewano, wao wanamaanisha wanachokisema kweli? Kinachowaleta pale huwa kinatoka kwenye roho zao, amba ni kitu tumalize, tutie saini, tumalize, tupate kile tunataka, tugawane mambo, tusonge mbele.
Basi katika kinyang'anyiro cha kisiasa watu hujaribu kunyakua nguvu katika misingi ya kisheria. Kumbuka katiba inasema kwamba huwezi tengeneza serikali Ya Kenya njia zozote ambazo sio halali na ambazo hazijakubaliwa kulingana na sheria. Kwa hivyo wale ambao wanang'ang'ania nguvu zile za serikali huja pamoja, kila mmoja ana nguvu zake katika eneo tofauti tofauti. Kumbuka Kenya ina makaunti 47, kuna maeneo tofauti tofauti, kuna makabila zaidi ya 42. Kwa hivyo kila mtu huwa ana ngome yake. Basi anapokuja kwa ule mkutano, yeye husema kwamba mimi nina nguvu zangu, nina watu milioni 300. Wewe una wangapi? Mimi nina watu milioni 6. Basi ikiwa tutaunda ile serikali, mimi nitachukua ile proportion fulani ya ile serikali. Kwa hivyo wale hutengeneza mikataba kwanza kwa misingi ya kibinafsi wao kama viongozi wa zile eneo wako nazo, wakijifanya kwamba wanatengeneza kwa niaba ya mimi na wewe na Wanjiku.
Naam.
Lakini ukweli ni kwamba wale hutengeneza ile mikataba kwanza kuelekeza kwamba lazima washinde zile kura na aingie bungeni ama aingie kwenye ile ambayo inaitwa Ikulu.
Naam.
Je, ile mikataba mara nyingi utapata kwamba haifuatiliwi zaidi. Ndilo swala muhimu kwamba wakati huu kuna mikataba mitatu. Uliona kwamba ule ambaye anaitwa Musalia Mudavadi aliteta kwamba Rais Uhuru Kenyatta na Ruto waliweka kidole wakamwambia watamwachia uongozi, wakasema kwamba hiyo ilikuwa ni upuzi, hakuna kitu kama kile. Wakati huu katika Jubilee kulikuwa na mnong'ono ya kwamba serikali ya Jubilee ni serikali ya makundi mawili ambayo yangekuwa yanashiriki nusu kwa nusu. Eti TNA imekula zaidi, URP haikupata zaidi. Kwa hivyo kuna minong'ono inakuwa pale.
Naam.
Katika CORD unaona kwamba kuna ule mkizano kati ya Wiper, kati ya Ford Kenya na katika ODM. Kwa hivyo ile mikizano haikosi, tofauti hazikosi.
Naam.
Shida iliyoko Zubeida ni kwamba ile Political Parties Act ambayo ingekuwa inatatua yale mambo imeunda jopo linaloitwa Political Parties Tribunal ya kuchukua shida zile pale. Lile jopo halijapewa nguvu kamili kutekeleza wajibu wake. Kwa nini? Yule mkuu ambaye anaitwa Registrar of Political Parties bado anasimamia ile kazi kama mshikilishi, hajawekwa pale confirmed na hajafanya ile interview na kuwekwa pale na nguvu zake zote. Kwa hivyo mpaka wa leo vyama vyote vya CORD, Jubilee na wote hawataki ule akuwe confirmed, sababu akikuwa pale kama substantive registrar huenda akachukua ile sheria na akawaadhibu wote. Kwa nini nasema vile? Utaona kwamba kuna wafuasi wa Jubilee sasa wanakiunga mkono chama cha CORD. Kuna wafuasi wa CORD wanakiunga mkono chama cha Jubilee. Kwa hivyo wanasiasa wamekubaliana kwamba wacha tusiumizane, kila mtu sababu ana ile personal interest ya kuweza kuwa na nguvu mwaka 2017.
Naam. Labda sasa tumshirikishe Seneta Muthama ambaye yuko katika afisi zetu jijini Nairobi. Hujambo seneta?
Niko mzima dada yangu, habari zako na mwenzangu hapo?
Tuko salama.
Salama kabisa.
Hatujambo, hatujambo mheshimiwa.
Shukran sana. Naam, shukran sana kwa kukubali kuungana nasi kwenye mada yetu ya leo ambapo tunajadili mikataba ya maelewano inayotiwa saini kabla ya uchaguzi. Labda kwanza kabisa nianze kwa kuuliza, je, muungano wa CORD upo imara?
Mimi nataka kuwaambia Wakenya kupitia vyombo hizi vya habari na hasa KTN kwamba muungano wa CORD chini ya uongozi wa Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula na sisi wenyewe tuko kitu kimoja na tumeungana kuliko ilivyokuwa mwanzo wa mwaka huu na miaka iliyopita. Tuko kitu kimoja kwa umoja wa Wakenya tukiwa tayari kuongoza Wakenya.
Seneta, ukisema kwamba mpo pamoja hadi leo, mbona tumekuwa tukishuhudia misukosuko ambayo tumeshuhudia wiki nzima, tumekuwa tukishuhudia runinga zote zimekuwa zikiangazia yale malumbano au tofauti ambazo zinashuhudiwa katika CORD. Zimesababishwa na nini iwapo mpo imara?
Nataka tukubaliane kitu kimoja kwamba siasa, hasa siasa za Kenya ni siasa za marubano. Siasa za Kenya ni siasa za uongo na vitina. Siasa za Kenya ni siasa za kuchimbiana mashimo.
Utofauti uliokuwa pale ulikuwa mdogo sana, lakini vyombo vya habari na Wakenya wengine ambao wanaomba kuona kwamba CORD inasambaratika ndio wameweza kutoa maneno ya kuonyesha kwamba ni kama sisi tumegawanyika. Umeona Mheshimiwa Wetangula pamoja na Kalonzo na Raila wakihutubia wanahabari pamoja na kusema wako pamoja. Mbali na kuwa hivyo, jana tu kabla ya siku kuisha, tulikuwa mimi, Mheshimiwa Orengo na Mheshimiwa Eseli tukiwaambia Wakenya kwamba tuko kitu kimoja. Sasa tutafanya nini ingine kuliko hiyo? Ni uhuru wa kila mtu kuzungumza anavyotaka. Wale wanataka kuona tuko na umoja ni haki yao ya kusema, lakini yetu ni kudhihirisha kwamba tumekamatana kama nguluu na mbao zikiwa zimewekwa pamoja.
Hayo mambo ambayo yanajitokeza kwamba kuna anayekiuka yale maelewano yaliyotiwa saini kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Anayekiuka hayo maelewano ni nani? Umetueleza kuna kudanganya, kuna kuchimbiana mashimo. Anayedanganya, anayechimbiana mashimo ni nani katika CORD?
Nataka kuwaambia Wakenya kwamba kuna mikataba miwili tuliyoweka sign hapo mbeleni. Mkataba wa kwanza uliwahusisha watu wote, hata na mimi nilikuwa pale, Orengo alikuwa pale, marehemu Mutula alikuwa pale na wengine na viongozi wetu wote watatu walikuwa pale. Lakini kuna mkataba mwingine ambao ulihusisha maprincipal wao wenyewe watatu. Hapo ni Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Wetangula. Kilichoandikwa pale sisi hatukijui, ni kusikia tunasikia tu. Kwa hivyo tunangojea ruksa yao waweze kutuambia sasa, endeni kwenye umma na waambie umma haya ndiyo yaliyokuwepo. Wale wote wanaozungumza wanatoa taharuki, kasheshe na sarakasi ambazo hazifai na hawasijui wenyewe.
Seneta, kinachoshuhudiwa sasa si kigeni katika siasa za Kenya, kwa sababu tumeangazia historia ya tangu mikataba ilipoanza kutiwa saini, na tunaona mara nyingi kabla ya ile miungano kusambaratika, mambo kama haya hushuhudiwa. Je, kuna uwezekano kwamba mambo haya haya yanayoshuhudiwa sasa huenda yakasababisha kusambaratika kwa CORD?
Sikukusikia vizuri dada yangu, kusema kweli.
Nasema kwamba kuna zile tofauti ambazo hushuhudiwa, zile ambazo zinatokana na mikataba ya maelewano inayotiwa saini kabla ya uchaguzi. Tunashuhudia yale yanayotokea sasa, si mageni, kwa sababu huwa yanashuhudiwa na tunaona miungano mingi ikisambaratika hata kabla ya uchaguzi mwingine kuandaliwa. Huenda tukashuhudia hayo katika CORD, kwamba CORD huenda ikasambaratika.
Miungano mingi ya kisiasa sio Kenya peke yake huwa inasambaratika kwa sababu ya tamaa ya viongozi, ni tamaa ya watu kibinafsi. Lakini katika CORD sisi tunasema kwamba tuko pale kwa niaba ya mwananchi, tuko pale kwa niaba ya Wakenya. Kwa hivyo, kwa sababu hakuna mtu aliye na tamaa yake kibinafsi, sio rahisi kufunjika. Lakini nataka kusema chanzo cha mgawanyiko sio tu wa muungano wa vyama, lakini hata na serikali, ni kwa sababu watu fulani huwa wanatilia maslahi yao mbele ya maslahi ya wananchi, na hiyo ndio inasababisha watu kutofautiana. Lakini nataka kusema kwamba tumeweka ukabila kando, tumeweka tamaa zetu kando, tunaangalia Kenya moja, wananchi kitu kimoja, na kuunda serikali ambao itawakomboa Wakenya kutokana na minyororo ya utumwa wa Jubilee.
Seneta, unasema kwamba mko pamoja, kwamba mnazungumza kwa sauti moja, lakini juzi tu tulishuhudia kwamba Wetangula alienda pale Kakamega na kuzindua azma yake ya kutaka kuwa rais wa Kenya. Kalonzo Musyoka, si kwamba wanahabari wanatangaza yale ambayo hayajashuhudiwa, alitoka pale na kusema kwamba anataka kuwa rais. Tunamwona pia Raila Odinga. Iwapo mnazungumza kwa sauti moja, mbona tunashuhudia haya kwamba kila mmoja wenu katika CORD, hao watatu, vinara watatu hao, kila mmoja wao anataka kuwa rais, iwapo mnazungumza kwa sauti moja?
Tulikuwa na habari za utangulizi kwamba kuna mipango fulani ilikuwa inapangwa hasa kumlenga Raila Amolo Odinga, na tulipofika Kisumu tuliongea pale na tukasema Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atangulie kwenda yeye mbeleni aone kuko namna gani. Alipoondoka kwenda, kabla ya sisi kuondoka, tulipata habari kwamba askari wa polisi wanaodhaminiwa na serikali ya Jubilee walikuwa wanajihami kuvuruga mkutano. Kitambo si kitambo, kitoa machozi mara mbili au tatu kiliweza kutupwa, Niambie, kama wewe sio Jubilee iliyofanya kazi hiyo, wananchi wa kawaida, mwananchi kama wewe na mimi, tutatoa wapi vitoa machozi tuweze kutupia wananchi na tuweze kutupa katika jukwaa ya wale tunaita wakurugenzi wa siasa ambao wangefika pale. Haya yote yalitokea tukitamatisha kwamba na kuona kwamba na kuzungumza kuona kwamba kama kuna amani. Mwisho tuligundua hakuna, na kilichotokea Wetangula aliweza kuelewa, Kalonzo alikuwa mwenyewe anafahamu, Raila alikuwa anafahamu, mimi nilikuwa nafahamu na wenzetu tulikuwa tunafahamu. Kwa hivyo Jubilee iko tayari kutudhurumu na kutuharibia sifa yetu na kila kitu, kuona kwamba tunasalimu amri, lakini katika utumwa usalimu amri, bali unapigana mpaka unafaulu kujitoa kwenye utumwa.
Swali hapa ni kwa nini? Kwa nini Kalonzo? Kwa nini Wetangula? Kwa nini Raila? Kila mmoja anataka kuwa rais. Mtazamaji, tunachukua mapumziko haya mafupi, usiende mbali. Ndio kinyang'anyiro kimeanza. Tutakuletea mengi zaidi baada ya mapumziko haya.